Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini ndugu zangu walimu, hebu tukumbushane lile jambo letu vipi? Sasa lile jambo letu tunalikumbuka kimya kimya tu, nalo limefanywa kazi, si ndio? Haya, lakini wengine hawasemi. Lakini tuje kwenye malimbikizo. Ndugu zangu walimu, wakuu wa idara, si mpo? Kwa wilaya yetu ya Arumeru, upande wa Meru District Council, upande wa elimu, ni walimu wangapi wamepata fedha za malimbikizo? Ukimaliza malimbikizo, uje fedha za uhamisho ambazo zimeletwa kwako, uje fedha za yani, hatujamaliza na humu ndio maana risala ipo, na mimi sijakataa, kuna watu wanadai, ndio sio? Lakini kuna wengine tumepata. Mwalimu, unaweza kukumbuka, japokuwa fedha nyingine zinakuja direct kwenye akaunti zetu, hata ndio hapa anaweza asijue. Uongo kweli? Sasa hiyo muifanye kama siri. Inawezekana wengine hapa hata waume zenu hamkuambia kwamba nimeingizwa 100,000. Na nyinyi wanaume wake zenu hamkuambia kwamba zimeingia, mmekaa kimya. Lakini mimi najua kwamba kuna watu walimu wengi tumepata fedha za malimbikizo na fedha za uhamisho na fedha za nini nyingine za likizo. Na ndugu zangu, madeni haya hayawezi kuisha kwa sababu likizo bado tunafanya nini? Tunapata likizo. Uongo kweli? Wewe rafiki yangu, uliajiriwa mwaka gani? Samahani kidogo.
2003.
Tangu 2003 mpaka leo umepata likizo ngapi? Kama utakumbuka. Lakini utakumbuka tu, sura kwenda na kurudi.
Zingine sijaomba, nimepata mara nne, sijaomba mara nne.
Mara ngapi? Mara nne. Hizo mara nne zote hazijalipwa tangu 2003.
Mheshimiwa, zimelipwa.
Zimelipwa. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani hapo nimetest mitambo tu. Maanake mitambo hii ni mingi, sasa huwezi kuifanyia kazi yote kwa mara moja, una test. Kwani yule ameniambia mimi nizungumze naye? Nimetest. Amesema, amelipwa. Kwa ndugu zangu, kweli madeni haya na mwaka kesho usianze kaenda likizo. Mwaka kesho lazima kwenda likizo au kesho kutwa.
Sasa hivi nimeshaomba. Ya mwaka huu nimeomba mwezi wa 12.
Na utakwenda, si ndio? Si unatengeneza madeni? Yaani ukienda likizo umetengeneza deni kama usipokulipa kwa siku hiyo. Kwa madeni kuyamaliza yote kama 100%, labda tumekufa wote tumeishi. Lakini kama bado tupo tuna exist na tunafanya kazi, automatically madeni tutadai. Lakini kinachotakiwa Mama Samia Suluhu Hassan amepunguza at least yale madeni yaliyokaa miaka 5 6, si ndio? Yamepungua. Lazima tumshukuru kwa hiyo. Na mengine na mengine. Niliposema jambo letu wamecheka. Jamani, jambo letu hata mimi mwenyewe niliona zimeongezeka. Hata kama ni kidogo lakini zimeongezwa. Hivi ikiongezwa 10,000 kila mwezi kwa mwaka si elfu ngapi? 10,000 mara 12 ngapi? Si 120,000. Kwani unaweza wewe tangu juzi au wiki iliyopita ushakuta shilingi 100 humu barabarani? Mara ya mwisho kukuta shilingi hela ni lini? Hebu niambie katibu. Akumbuke aliokota hela shilingi lini? Akumbuke. Kwa kidogo tulichokipata lazima tushukuru Mungu, tumshukuru na rais wetu. Ametusikia. Lakini bado anapambana kufanya marekebisho mengi, na nchi yetu ni kubwa na sisi watumishi ni wengi pia. Hapo peke yetu kwenye wilaya yetu tuna watumishi 5,000 na ngapi? 333. Kwa hapa Meru peke yake 5,333. Hivi zidisha mara halmashauri zetu 186 kama sitakosea. Mara 5,000 zidisha. Wewe ni hiyo unapata watu wangapi? Kuna mwenye calculator? Bwana, piga hesabu. 5,300, andika, mbona niangalia? 3,533 mara 186 ni 35. 991,900. Au ni akina nani? Ni watumishi wa elimu tu. Kwa average hiyo kuna halmashauri nyingine ziko zaidi, si ndio? Sasa ndugu zangu, Wote hao wanadai malimbikizo, wanadai mishahara, sijui kitu gani, wanadai likizo, wanadai kupandishwa madaraja, si ndio? Na imani na nyinyi chama hiki mnasimamia kuhakikisha walimu wanapandishwa madaraja, si ndio? Siku nyingine mkiita kwenye mkutano wenu mnipe na data hizo. Ni wangapi katika 533 wamepandishwa madaraja katika kipindi cha mwaka huu au katika awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan? Si lazima tujue. Na karibu ni miaka mitatu minne nyuma tukupandishwa madaraja, si ndio? Ndio, sio? Miaka 6 naambiwa. Miaka 6 tukufanya nini? Tukupanda madaraja. Bahati mbaya sana DC hapandishwi daraja. Sasa na mimi sijui ni lini, na mimi ni miaka 6 kwenye DC, miaka 7 sasa. Lakini kwa sisi watumishi wa umma wenye mafaili huku tumepandishwa madaraja kwa kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima tumshukuru, tumpongeze. Na ukipanda daraja na ile njoroge usinapanda nayo. Ndio sio? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Kwa ndugu zangu walimu, mimi niwashukuru. Lakini shukuru chama cha walimu kwa kazi mnayoifanya dhidi ya walimu wetu, mkiwemo na nyinyi wawakilishi wa wenzetu. Kwa sababu tulioko hapa sijaambiwa kikao chako kina watu wangapi waliohudhuria. 288. Hao ndio wawakilishi. Ukiondoa kamati, jumuisha na kamati kwa watu 17, kwa karibu watu 305. Kwa unakuta ni watu wengi tulioko hapa tunawakilisha watu 5,000. Si ndio? Hebu tujipige makofi sisi tuliokuwa kuwakilisha kwenye kikao hiki. Sasa sitapenda kujua mnachaguliwaje kuwa wawakilishi wa huko kwenye shule zetu na maeneo mengine, mtakuwa kuniambia huko baadaye. Kwa nyinyi ni wateule mlioteuliwa na Mungu kuwapa baraka hizo mwakilishi wale watu 5,000. Jipigieni makofi. Sasa ndugu zangu, mkiwa hapa mkiondoka, haya mnayokutana nayo huku lazima muwawakilishie wenzenu pia. Usiondoke nayo ukaenda ukaweka kwenye kabati siku ikapita. La, lazima mwende mtakayozungumza nao wayajue, ili mwisho wa siku waone umuhimu wenu nyinyi mliotumwa kuja kuwepo katika chama hiki. Mimi nipongeze kwanza chama hiki mnavyofanya kazi. Nimekuja kwenye ofisi yenu nikazungumza na nyinyi mkazungumza, nikawashauri na nyinyi mkanishauri pia. Haya yote ambayo katibu umeyasoma kwenye risala hii, niseme tu kwamba mimi nimeyapokea. Lakini bado sisi kama viongozi tuna kazi ya kufanya pia. Maanake nawaambia CWT kazi yetu ni kuhakikisha kila mtu anatimiza wajibu na haki. Si ndio? Iko kwenye kanuni yetu. Lakini pia tunahakikisha kwamba kila mtu anatekeleza wajibu wake kwa bidii. Lakini pia nyinyi mnasimamia na kushauri walimu wetu, lakini na kuhakikisha walimu wetu wanaishi katika maisha salama katika nafasi zao za kazi, na kuhakikisha mnawasimamia wanapoingia kwenye migogoro na waajiri. Mimi napongeza hayo mnayatekeleza vizuri sana, kwa sababu mwalimu akipata shida tu ndiye atakumbuka CWT kwamba ndio kiongozi wake wa kukimbilia, si ndio? Si ndio walimu? Lakini hawa pia wana wajibu wa kutetea na kuhakikisha yule mwenye tatizo anarekebishiwa tatizo lake, lakini naye atekeleze wajibu. Mimi kwenye hili CWT nawapongeza, mnafanya kazi nzuri. Lakini pia na sisi walimu, je, tulioko huku kwenye 5,000 ili na kuendelea, je, tunatekeleza wajibu wetu? Naambiwa kabisa kabisa, hongereni. Kwa upande wa serikali, ndugu zangu walimu, fikisheni salamu. Sisi tunafahamu na tuna uhakika katika watumishi kada zote tulizonazo kwenye serikali, watumishi namba moja wanaoelewa serikali inafanya nini na kuiheshimu na kuisimamia ni walimu. Hata wengine kule nyuma msipopiga makofi, mimi nimemaliza. Nyinyi msipige makofi, lakini nafahamu nyinyi. Na mkitaka kupima hili, ndugu zangu afisa elimu, hivi kwenye masuala muhimu ya serikali tunawatumia watu gani? Si ni nyinyi walimu?
Uchaguzi tunatumia nyinyi karibu 90%. Uongo kweli? Ili serikali ingie madarakani, nyinyi ndio kwenda kusimamia na uchaguzi. Uongo kweli? Lakini pia wanasema mzigo mzito mpe nani? Tunapozidiwa tunasema sasa tunahitaji walimu au watumishi. Kuna tukio fulani tukusanyike wengi, lazima tuambie mwalimu nitafutie watumishi kama 300 ambao ni nani? Walimu. Na kweli siku hiyo mnainuka. Serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inatambua walimu mnavyoishi, inatambua maisha yenu, inathamini kazi mnazozifanya kwa serikali hii. Ndugu zangu, ni waahidi, serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan haiwezi ikakaa ikawaangusha hata siku moja walimu. Haya mengine ambayo nimekutana nayo kwenye risala hapa, kuna madai ya uhamisho, kuna madeni yaliyohakikiwa hayajalipwa, kuna malimbikizo ya mishahara. Sasa je, maafisa elimu mliopewa dhamana kwenye idara hizi, malalamiko haya ya vitu vinavyodaiwa kwa sasa mnavyo ofisini kwenu? Maanake inawezekana nyinyi mnazungumza huku kwenye idara wanaokaa kwenye management ya halmashauri vitu hivyo havipo. Afisa elimu vipo? Vipo. Mmeshaviwasilisha panapotakiwa. Ili tukienda hivi tujue breakdown inakuwa wapi. Bila kujua hilo, unajua unapomwonyesha mtu kidole, wewe kuna vingapi vinakuangalia wewe? Ah, vitatu. Umeongeza kingine. Mimi nikisema wewe ni vitatu. Hiki kingine hiki waga hakina mwelekeo. Sijui ni huku, sijui ni huku, waga sielewi. Lakini ni automatic, mkono wako ukisema wewe, vitatu lazima uvikunje. Huwezi kusema wewe. Uongo kweli? Maana yake ni nini? Lazima tuhakikishe kuna breakdown somewhere na ambapo tupambane napo kuweza kufanya marekebisho. Afisa elimu nisaidie. Madai yote haya yanayohusu watumishi, malimbikizo, madeni ya uhamisho, mishahara and so forth, kwenye ofisi zenu yapo.
Madeni haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yapo, na sisi kama halmashauri kila mwaka tunaandikia barua ya kukumbushia TAMISEMI. Kwa hiyo ni kweli yapo, na kitabu kile cha madeni tunacho pale, na hata hizo barua ambazo tunaandikia reference bado zipo. Kwa hiyo ni kweli walimu wanadai.
Sawa. Leo nakushukuru. Kila mtu atekeleze nini? Wajibu. Hawa wamemaliza, wamekuletea. Kwenye hili la madeni, mimi ni wasihi wakuu wa idara, hebu tengenezeni checklist ya fika zinazodaiwa mniletee. Juzi tulikuwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wetu wa utawala bora, ofisi ya Rais. Alizungumza mengi sana ambayo serikali imefanya, na ikaonekana kweli mapungufu bado yapo, lakini yanakamilishwa. Sasa kumbe ningekuwa nayo mimi ningeambia ondoka na hii kabrasha, nina watumishi wangu 1000 wanadai malimbikizo mbalimbali ya uhamisho na so forth, unisaidie kupush watu waweze kupata fedha hizi. Hizo ndo taarifa sasa ambazo ni wakurugenzi lazima waziwasilishe kwangu. Tunapokuwa tunazungumza na viongozi tunawasukumia na hicho kitu. Na mlipotuma TAMISEMI mlinipa nakala. Ninaje? Ofisini kwangu. Nyie nileteni kusudi masuala haya mengine tusilaumu serikali, inawezekana sisi ule uwezo wetu wa kusukuma matatizo haya tunakwenda very slow, si ndio? Tuongeze kasi kuhakikisha serikali kila mwaka at least inamaliza malalamiko ya watumishi, hasa walimu, ambao ndio namba kubwa. Wewe ukiangalia wilaya moja na watu 5,000, tukisema pangeni foleni hapa moja moja 5,000 wanafika wapi? Tunakwenda mpaka maji ya chai. Sasa watu hao wote hawa tusiwahendo tunavyotakiwa, alafu majembe yao washushe chini, tutapita wapi? Msalimu. Tuna njia kupita. Kwa ndugu zangu walimu, niwahakikishie Haya yote mliozungumza kwenye risala hii mimi nayafanyia kazi. Nitaanza na hilo la kujua kiasi kinachodaiwa kwa Meru na Arusha. Of course automatically ina majina. Maana usilete vitu ambavyo vimejifunga. Juzi wakati nasoma taarifa ya Meru, tuna upungufu wa watumishi 500,629. Arusha DC watumishi 536. Nilipojumulisha kaja kama watumishi 1200. Mheshimiwa Waziri wetu akaniuliza, hivi watumishi hawa 500 tunao wahitaji Arusha DC ni wakada zipi? Mtu ametamka idadi ya figa akakaa kimya. Ni idara zipi specific watumishi hawa wako located? Haipo. Unakumbuka? Hivi ulikuwepo? Ukuwepo. Sasa akasema unapotengeneza taarifa kama hii inakuwa na utata pia. Watumishi 500 hawa ni wa kada zipi? Elimu ni wangapi? Kilimo wangapi? Mifugo wangapi? Sekondari wangapi? Ili upate toto ile wewe unayo, lakini kwenye taarifa hujaileta. Wewe unatengeneza taarifa ambayo ni bubu kwa mtu anayeisoma, ili mpaka kutafuta kuulize. Huo muda unautoa wapi katika halmashauri zetu 200? Kwa ndugu zangu, na taarifa zetu ziende kwa utaratibu huo unavyoshauri DO na madio wengine, ili tuweze kwenda vizuri. Lakini ndugu zangu, mimi niwaambie, kazi iliyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan kubwa. Madarasa mmeyaona. Awamu ya kwanza tulikuwa na madarasa 170, haijapata kutokea kwa mwaka mmoja, kipindi kimoja. Leo tuna madarasa karibu 40 tumeletewa katika halmashauri yetu, nayo yanajengwa na kukamilika. Nyumba za walimu kwa Meru tuna nyumba ngapi? Kwa Arusha DC Meru sorry, tuna nyumba ngapi walimu tulizoletewa kujengwa kwa mwaka jana na mwaka huu za walimu, za watumishi? Kuna 2 in 1 moja, 2 in 1 nyingine na so forth, ni ngapi? Kama utakumbuka. Hatujapokea kwa mwaka huu. Mwaka jana kuna nyumba tunajenga hapa. Nani? Makamu. Hapa shule hii ya sekondari. Kuna nyumba tunajenga 2 in 1. Kwani iko wapi? Si wizara ya elimu? Si ya walimu? Ni ya walimu na ya